Viongozi wanaowania nyadhifa za uongozi katika kaunti ya Lamu wametakiwa kuuza sera za maendeleo na kukoma siasa za kuwahadaa wananchi kuhusu ahadi ambazo hawataweza kuzitimiza. Moja ya ahadi hizo ni suluhu kwa swala la jadi la ardhi katika eneo hilo. Rahma Rashid ametuma taarifa ifuatayo.
Viongozi wa imani za dini mbalimbali pamoja na shirika la Haki Yetu wamekongamana kisiwani Amu ili kujadili swala zima la siasa na ardhi, wakisema swala la ardhi na siasa ni swala ambalo limekuwa likitumika hususan nyakati hizi za siasa, wanasiasa kupiga debe kutumia swala la siasa kwamba wanapopata uongozi wataweza kuwapa wenyeji hati miliki. Tutaweza kupata maoni yao viongozi hawa kuhusiana na swala hili.
Wanaogawanya watu kwa sababu kwamba wakija kwangu, kwa sababu interest zangu ziko kwenye ardhi, watasema kwamba tutahakikisha matatizo ya ardhi tumeyatatua. Wale wamepokonya ardhi zenu, wale wameonea ni hivi, ili kusudi kunitia hamasa mimi nimwonee ni mzuri. Wache kugawanya watu kwa malengo ya kufikia watakapo wao.
Kila mara wakati uchaguzi umekaribia, wanasema tunaleta title deeds, tuko tayari kutatua nini matatizo yote, alafu kura inaisha na wanasahau. Serikali hii hata ile ingine ambayo inakuja, kama wako na moyo ya kuunganisha Wakenya, watatua nini shida ya ardhi kila mahali, kwa sababu hii mauaji na mambo mengine na fujo yote inaanza na ardhi na inaishi na ardhi.
Na sababu moja kubwa sana, ardhi mtu mpaka kupata title ni mpaka mtu afike Nairobi na kufuata hizo process. Uchache ile title moja kupata ni 100,000. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida hawezi ku afford pia, kwa sababu kigezo moja kwamba sisi tukifanya tutapima, sisi tukifanya mfano tutapima Manda, tutapima Kitao, tutapima mahali fulani, tutapima mahali fulani. Pia tukua hiyo kigezo kwamba wao watapata hizo ardhi, ili wale watu wakiwafuata wale, kijua mimi kimvote huyu, end of the day akishinda mimi nitapata ardhi.
Lakini niombe kwamba na nitoe wito kwa wanasiasa kwamba waache kutumia swala la ardhi kujitafutia kura, kwa sababu hakuna mwanasiasa yoyote ana uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna mwanasiasa anatoa title deed, sivyo? So swala hili la ardhi liachiwe idara husika.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia hisia za wadau hawa kwa wakikemea vikali wanasiasa kutumia swala la ardhi, kwani wakazi wengi Lamu ni wanyonge na wanapoahidiwa kupewa hatimiliki ni rahisi kwao kuuza kura. Aidha, wakazi wametakiwa kutochukulia swala hili la siasa na ardhi kama kipaumbele na badala yake kuchagua kiongozi kutokana na misingi ya dini na misingi ya maendeleo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.